Tangu tunyoroshe Zambia, M-Pesa yangu inasema zero, lakini kiburi niko nayo ni ya 2.5.
As coming to full, yani pale klabuni pale. This club is going fukuza wote wale. I focus. Ni fukuza kwa Kiingereza focus. Focus. I'm going to focus wote wale pale.
Nimeenda facial 19,000
Jesus.
Put on that one.
Did he shock me?
na nikanunua mafuta ya 12,000 ya kujipaka. Ndio nika hiyo ni ngapi? 12,019. Nisikilize, shut up.
Please like, share, and subscribe.
Dreams Entertainment Sounds.
Yote basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, ni kwenye ruti hapa basi bila shaka para za ma introduction.
Chief General Commander.
Mama yangu mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Juzi nimeenda facial 19,000
Jesus.
Put on that one.
Did he shock me?
na nikanunua mafuta ya 12,000 ya kujipaka. Ndio nika hiyo ni ngapi? 12,019. Nisikilize, shut up. You are stupid. Utakuwa na pesa hii yote na ukuli. Ukuwe na pesa na ukuli.
Mama yangu mwenye uwanja wake kaingia
Wewe naye fala ya wapi?
Kumekucha, kumekucha.
sasa.
Si ukule pesa, si uko nazo. Utaachia watu pesa wakikula, wewe mwenyewe hukukula ng'ombe wewe. Wewe kwenda wewe, kanisa yako sitaki. Utafute pesa uachie watu wakikula. Kwani wao wamekuja duniani kutembea?
Allah.
Kila mtu atalima, hata kama ni mtoto wangu utafanya kazi.
Mama yangu,
Utakuta ile nitabakisha.
We, hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya.
Ile nitabakisha. Na mimi nikizeeka nitakuwa nauza shamba hiyo, nauza hiyo, naenda Amerika, nauza hiyo, nauza hiyo. Wakitaka watoto wangu wakuja na wauzia. Yes.
mama yangu mwenye.
Mama yangu hakuniachia kitu.
What is the meaning of this?
Ati sasa huwezi kula sababu ya watoto. Watoto. Na tena kama majaribu ikiingia, Bwana atafungua mlango. Mimi niko hapa Jerusalem City, 160 kilometer from CBD, hapa msituni. Natumia generator na solar. Majirani zangu ni ng'ombe. Uchukue tu kwa mfuko yako uje mpaka hapa, ati umekosana na bwana yako, unataka kuja kuombewa. Ulale wapi? Kule nini? Mimi ndio nasaidia wanawake kutoroka kwa mabwana zao. Si nikusaidie ti bwana yako umekosana ukatoroka, utoroke ukuje hapa kwenda kwa kanisa yako. Wale watu wa degree, don't come to where I'm preaching. Kwenda kanisa zenyu.
Continue.
Mkaongea dakika mbili mtoke na mnakunywa nini Viagra.
Tangu tunyoroshe Zambia, M-Pesa yangu inasema zero, lakini kiburi niko nayo ni ya 2.5.
God have mercy.
Appetite ni ya Fardosa. Na sitaki kula kwa kibanda. Kempinski and above. Ama mimi ni cool kid nimesota. Ama ni uzalendo.
Mama we.
Yaani kama mimi ningekuwa na uwezo wa kuongea Kiingereza kinaeleweka, mimi ningemtafuta Mo, ningemwambia wewe Mo. As coming to full, yani pale klabuni pale. This club is Going fukuza wote wale. I focus. Kufukuza kwa Kiingereza focus.
Focus.
I'm going to focus wote wale pale. Yaani ningemwambia kwa Kiingereza na ningejitahidi kwa sababu ukijua Kiingereza wewe popote unaenda.
I'm going to
focus. Wote pale. This Mangungu, this try again, this come, I go wote. Sisi tunalala, kulala unaita sleeping shida. Sleeping no tabu.
Huku pressure pressure inaongezeka.
Huku BP is go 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 juu juu, yani kwa nguvu. Yani wewe mimi nakwambia Kiingereza yani go go, yani unapata tabu mimi. Yani hapo nimesimama. I'm going to get more coming to from club no Simba. Hey! Simba is kiongozi kwa Kiingereza anaitwaje? Unacheka.
Leader.
Leaders coming to Focus.
My lord.
Leaders coming focus.
Kichwa imeharibika.
Go away. Tandalbeta we kulala tabu, yani sleeping shida.
Continue.
Yani wewe unacheka lakini mimi naongea kwa uchungu Kiingereza.
Unaumia mzee Saidi kwa sababu
Nilikuwa naambiwa soma. Mimi kazi yangu kushika manati, kupiga ndege, alafu nacheza sana mpira,
unapiga ndege,
Hiyo ni uongo.
kimbia sana, alafu naswaga ng'ombe.
Sasa mpira
Si ndio watoto wafugaji.
Walipenda sana kuswaga ng'ombe.
Kimpira sisi tuko juu kuliko wale, wale ni wadogo sana.
Ni mdomo tu na hata choo hauna.
Wanatanzania mmelia sana ati oh, tunaitaka hii Kenya, oh, tunataka tuwaonyeshe mpira, tumwatumia Morocco. Sisi Morocco tuliipiga na kadi nyekundu. Sasa pia sisi tunaomba huyo refari wenu awapatie kadi nyekundu, mpige hiyo Morocco. Sisi kama Wakenya tuko na raha sana, sababu tunajua hapo kwa Morocco mwendo mmeumaliza. Hapo ni mwendo wa goodbye, hapo ni goodbye, hapo hamtoboi. Watoto wa Samia Suluhu hapo hamtoboi. Na sisi tunataka kuambia hivi, sisi kama Wakenya tuko finali tayari, hakuna mtu anatusumbua.
Ukiangalia kwa fakta zote, hii mechi sisi tunaihitaji zaidi wanavyohitaji Morocco. Yaani tuna kitu tunatakiwa tu prove kwenye hii mechi na Morocco.
Do they think we are fools?
Nimeona watu kama wameanza kuingia ingia uoga hivi. Na majirani zetu wa Kenya, mheshimiwa, kila ukiingia mtandaoni sasa hivi ni kama wanatujaribu hivi. Nimesoma comment jana, kocha wa Kenya anasema kwamba Tanzania tutaona walichokutana nacho wao kwenye kundi la kifo. Lile kundi la kifo lile. Lile kundi la kifo lile. Sijui Angola, sijui Kongo, ni kundi la kifo lile. Yeye ataona kwa Madagascar kama anataka kujua kundi la kifo, atawaona Madagascar wanavyofanana. Yeye tisha sisi. Yeye ndo ataona Madagascar wanafananaje.
Kwenda.
Tishia sisi Morocco. Sisi tulikuwa tunamtaka yeye. Ndio hivyo tu, jana kapambana. Ukitaka kujua Kenya wanatuogopa, jana wamepambana mpaka wamepata goli ili wakae juu pale watukwepe. Yeye kama ana hamsi angekubali ende sare ile. Afu aone moto.
Kwanza naonea huruma Kenya. Ni draw nzuri, tumeona, na hii unajua ndio raha ya tournament kubwa. If you're hosting major tournaments kama hizi za Chan, expect utakutana na giants. Manake out of 54 countries in Africa ziko nchi ambazo zinafanya vizuri na ndio hizo utakazokutana nazo kwenye tournament kubwa. Kwa hiyo Kenya atakuwa kwenye group of death, nakubaliana kabisa na niwaombee kila laheri. Tanzania tuko vizuri na tutaenda kucompete na tutahakikisha timu yetu inafika mbali.
Please like, share and subscribe.